Katika hafla ya kumwombea waziri wa afya ya umma Beth Mugo, naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta aliwataka Wakenya kuwachagua viongozi waadilifu watakaohakikisha hakuna mgawanyiko miongoni mwao na hatimaye kuleta maafa kama ilivyoshuhudiwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Uhuru ambaye pia ni mgombea urais kwa tiketi ya TNA alisema kuwa wanasiasa ndiyo chanzo kikuu cha kuleta mizozo miongoni mwa Wakenya.
Shida hizo zatokana na wananchi wakishachagua viongozi au wakitaka kuchagua viongozi, viongozi wenyewe wakitafuta kura ndio wanaingia kwa wananchi kuweka sumu ya kwamba huyu ni kabila hii, huyu ni hii, huyu ni hii.
Waziri wa afya ya umma Beth Mugo naye aliwataka Wakenya kujiandikisha katika mpango wa bima ya afya kwa umma NHIF ili waweze kupata matibabu aina yoyote katika hospitali za serikali ikiwemo magonjwa sugu kama vile saratani.
We want to start a national cancer program. Now we have the law. Members of parliament have passed the law.
You are a hero. That is why we are here to say you are our role model.
Katika mkutano uliohudhuriwa na wanasiasa kutoka vyama mbalimbali, mbunge wa Gichugu Martha Karua aliwataka Wakenya wafuate mwelekeo wa Mugo kwa kupimwa mapema ili pale wanapopatwa na ugonjwa wa saratani iwe rahisi kutibiwa.
Kwa hivyo nashukuru hiyo program ya kuanza matibabu, na nasema kama nchi lazima tupange kuondoa mzigo wa matibabu ya aina yote kutoka kwa migongo ya wananchi.
Tunaomba wananchi wa Kenya, mkiombea Mama Beth Mugo na familia yake, muombee taifa letu, tuwe na uchaguzi wa amani.
Mohamed Mahmud, KTN Leo Jumamosi.